Tuelekee kaunti namba 23 sasa ambapo mwanafunzi wa kidato cha nne anayesoma katika shule ya upili ya Talent iliyoko Lodwar, kaunti ya Turkana, ameaga dunia katika hali isiyoeleweka na kusababisha huzuni kubwa miongoni mwa wanafunzi wenzake waliotarajiwa kumaliza mtihani wao hii leo. Mwandishi wetu Cheboit Emmanuel alizungumza na familia ya mwanafunzi huyo na hii hapa taarifa yake.
Huzuni ya mzazi Mzee Ewo Yarot na Kenya anaomboleza kifo cha mwanawe John Ekalale maarufu Jontes, mtahiniwa wa KCSE aliyeaga dunia jana usiku katika shule hii ya upili iliyoko Lodwar, kaunti ya Turkana.
Kuna mtu alikutana na mzazi wa huyu mtoto akiwa pia katika shughuli zake, akaambia ya kwamba mtoto wako tunasikia kwamba ako mochari, na ndio maana tuko hapa mochari kushuhudia. Wakati tumeingia pale, tumepata kweli mtoto kwa jina John Ekalale analala hapa mochari.
Wanafunzi wenzake wanasema baada ya mtihani wa siku ya Jumanne jioni, Ekalale alionekana mwenye wasiwasi huku akijitenga na wenzake.
Yaani boys wenzake wakaanza kusema huyu kijana ako wapi tangu sila hajapatikana. Wamemchukulia pia sapa lakini haonekani. Hasa Jontes after tumeenda preps, tumeenda dom huko tumelala. Hasa kidogo hivi sisi wasichana tumeenda yetu, boys wameenda yao. Hasa tukasikia huyu beste wake amekimbia mbio, amekuja dom ya gas, ametuambia nani ako na maziwa, Jontes amekunywa sumu.
Mwalimu aliyekuwa shuleni akaitwa kusaidia kutoa huduma ya kwanza.
Huko madam akatusaidia ile maziwa yake yenye alikuwa moja, tukampea, tukafanyia tu first aid. After kumaliza hapo basi tukangoja, madam akapiga simu huko ni gari letu, na mimi tu nilikuwa nimeshikilia hivi, nilikuwa nimeshikilia tu kwa mkono wangu hivi.
John Ekalale alifariki alipokuwa akipelekwa hospitalini, babake akiuliza kwa nini hakufahamishwa mapema yaliyojiri.
Kama iko malaria si napea hiyo mwalimu. Kwa nini napea naulizana? Hakuna kitu, hakuna. Kwa nini?
Anakuja mimi hata anakuja akatembea kwa town, anasikia ati watoto ya ndugu yako yuko mochari. Hey, kwa nini? Shida ni wapi? Mwalimu hajafika simu, alafu hakuna deni, kuna deni yake.
Wakati ya malipo ya pesa ya school fees, simu ni iko on, unapigwa kila saa, lakini kwa hii ugonjwa kifo hakuna.
Kamanda wa polisi Turkana ya Kati Evans Ombui amesema maafisa wa DCI tayari wameanzisha uchunguzi.
So I did not refuse to call the parent. Nilizuiliwa because the case was with the investigating authorities. So they told me wata contact the family through the chief.
Maswali mengi bila majibu inazidi kuibuliwa kuhusu kifo cha John Ekalale, mwanafunzi wa kidato cha nne, mwalimu mkuu wa shule hii akiweza kutupiwa lawama kwa kukosa kupeana ripoti kwa wazazi inavyohitajika. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka shule ya upili ya Talent iliyoko Lodwar, kaunti ya Turkana.
Kenya imeweza kukusanya silaha haramu zaidi ya 2400 katika